Sheria kile anajiona kwenye nafsi yake, anajiona yeye zaidi ya wenzake. Mtu atakiwa na tawadhu, unyenyekevu. Tumeelewana mpaka hapo? Wanatoa mfano, wanasema angalia ardhi ambayo ya bondeni na ardhi ya kwenye mlima, ipi inakaa na maji? Ya bondeni, sio inakaa na maji. Ukiona mtu ni ishara njema, ndio ukimwona mtu kujikwaza kwaza, hakuna kitu hapo, hakuna kheri. Umeelewa? Yani muumini kama mithlu ashajara, muumini ni kama mti. Waonaje mti mwembe ambao una maembe mengi unakuwaje? Umeinama hivi. Na ule sio na maembe matawi yako wapi? Kwa hiyo mtu moyo wake usiwe wa kujiona, usiwe kujisikia, kuona kama yeye ndio kila kitu, kuona yeye. Fanya kheri zako. Amini wewe una mapungufu, mwanadamu ni dhaifu, waonee huruma watu, usijione wewe kama yani wengine kama fanya kusudi. Yani kama ile haki hawaitaki, yani yeye kama kaipata mwenyewe yani. Hana huruma na watu yeye. Umeelewa? Bali acha tukuonyeshe huruma, yeye anajiona kwenye nafsi yake. Ujubu ni maradhi makubwa sana. Kwa sababu hapa umefikia hiyo ni minnatu min Allah, ni neema ya Allah, mshukuru Allah, sio sababu ya kujitweza. Sasa atakiwa ufanye nini? Ushukuru. Alhamdulillah, leo mimi najua mawili matatu, nakaa kwenye darasa namshukuru Allah. Si sababu sasa ya kujinyanyua sasa. Hii ni kujishusha, kumshukuru Allah. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitafanya nitakuzidishieni. Kwa hiyo watu janibi ya matendo ya ndani, watu wengi wanakosea sana. Kwa nje wako vizuri, lakini ile nje atakiwa ndani nao kwa unyenyekevu. Mpaka mtu atakuwa wote sio cha Mungu, mimi hapa ndio cha Mungu. Nasallallahu alaihi. Haya, kwa hiyo jambo la pili, kwa matendo mema mutaalika bihaqi llahi wa haqi ibadi, matendo mema kuna yanahusiana na haki ya Allah na haki ya waja, walwajibu walmustahabba, na ya lazima na ya sunna. Kwa hiyo yule atakayeshikamana jambo la pili la matendo mema amefaulu. Jambo la tatu, watawasau bilhaq, wakahusiana kuhusiana haki, alladhi huwa al-iman wal amalu salih. Kuhusiana haki maana yake kuhusiana kumwamini Allah na kufanya matendo mema. Ayusi ba'dhum ba'd bidhalika, wanahusiana baadhi yao kwa baadhi nyingine, bana, hichi hakifai, hichi sawa, hili ni makosa. Yaani Muislamu anatakiwa mtu anasi, sio kulaumu, nasihi watu, hichi hakifai, hichi hakifai, ndugu yangu, katika njia nzuri tena ya adabu. Ayusi ba'dhum ba'd bidhalika wa yahuthu alayhi wa yarghibu bihi, wanahusiana na kusisitizana katika mambo mema. Watawasau bisabri, na pia jambo la nne wanahusiana kusubiri, ala taati llah, kwenye taa ya Allah, wakahusiana subra, wa maasiyati llah, na subira watu kuacha maasi, wakahusiana wasifanye maasi, wala aqdari llahi almulama, na kadari za Allah nzito, wakahusiana mwenzake akipata majanga na matatizo, anamuhusia subira, fanye subira, sema maneno sawa sawa, Allah atakupa mbadala, ni mitihani yanapita haya. Kuwafu bil amraini al-awwalaini akmalu al-insan nafsahu wa bi amraini al-akharaini yukammilu ghayrahu. Mambo haya yamegawanyika manne, yako mawili ya mwanzo na mawili ya pili. Fa bil amraini al-awlayaini, mambo mawili ya mwanzo, yukammilu al-insanu nafsahu, anakamilisha nafsi mwanadamu nafsi yake, kumwamini Allah na kufanya matendo mema. Wa bil amraini al-akhiraini, na mambo mawili ya mwisho, yukammilu ghairahu, anawakamilisha wenzake. Si ndio hivyo? Akahusia kufanya haki, akahusia kufanya nini? Yeye mwenyewe kumwamini Allah na kufanya matendo mema, wenzake akahusia. Kwa hiyo ameanza kutenda na kuhusia watu. Bitakmili al-umuri al-arba, kwa kukamilisha mambo manne, kumwamini Allah, kufanya matendo mema, kuhusiana haki na kuhusiana subira. Yakunu al-insanu qad salima min al-khasara, hapa ndio umesalimika na hasara. Wafaza birabih adhim, na umefaulu kwa faida kubwa. Ukitaka ujue ile faulu ni mwenye mambo haya. Sasa leo hii mtu anaweza kumtamani mtu maisha yake akajiona kabisa matatizo. Shia bwana au ni mwanafunzi? Simekuja kusoma Qur'ani? Aende madrasa, sio? She. Unamjua? Ana ratiba yake. Basi Aisha. Tuendelee.
Tunarudia sasa maelezo kwa ufupi. Sura hizo tatu, tumesoma sura tatu. Tumesoma sura al-Asri. Sura al-Asri kwanza ni Makia, ni sura iliyoshuka wapi? Maka. Maqasidi sura, maksudio ya sura, maksudio al-Asri, maksudio ya sura ni asbabu najah min al-khasara, sababu za kufaulu na sababu za hasara. Tumeelewana? Wal asri aliposema na hapa kwa alasiri, aqsama subhana bi waqti al-asri, Allah ameapia kwa wakati wa alasiri. Innal insana lafi khusri, mwanadamu yuko ndani ya hasara. Innal insana fi nuqsani wa halak, mwanadamu kwenye mapungufu na kuangamia. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa walioamini na kutenda matendo mema. Watawasau bil haqq watawasau bis sabri, yani maksudi yake illa alladhina amanu billahi wa birasulihi wa birusulihi, isipokuwa walioamini Allah na mitume wake. Wa amalu a'mala salihat, wakafanya matendo mema. Wa awsa ba'dhuhum ba'dha bil haqq, wakahusiana baadhi yao kwa baadhi nyingine kuhusiana haki. Wa bisabri ala alhaq, na kusubiri katika haki. Famutasifuna bihadhi sifati, waliosifika na sifa hizi tulizozungumzia, najuna fi hayatihim dunya wal akhirah, wameokoka wamefanikiwa maisha ya dunia na akhira. Hii sifa nne tupo. Lakini pia tukasoma suratu Al-Humaza. Hii ni sura Makia, pia imeshuka Maka. Humaza min maqasidi sura, maksudia sura hiyo atahdhiri min alistihza bilmu'minina ightirara biqatrati almal. Malengo ya sura hii ni tahadhiri, kutahadharisha min alistihzai, kuwafanya istihza, kuwapuuza, kuwafanya kejeli waumini, ightirara biqatrati almali, eti kwa sababu wamefanikiwa, ukaona watu wa dini mchezo, yani hawana kazi za kufanya. Dini dini dini, kuswali nini? Mtu anaona kama watu hawana kazi za kufanya, wamekaa wasomeshana nini? Ni sikuswali tu kwa sababu eti yeye ana pesa. Wailu likulli humazati, yani wabalun wa shiddan adhab wa shiddati aladhab, majanga na adhabu kali. Likathiri irtiyabi linnas, yule ambaye anawasema vibaya watu, wa ta'ni fihi, na kuwatukana na kusema vibaya, kuwasengenya na kuwasema vibaya. Alladhi jamaa malahu wa addada, ambaye amekusanya mali na kuhesabu hesabu. Alladhi hammuhu, maksudi yake sasa, alladhi hammuhu, ambaye hamu yake kubwa, jamu almal, kukusanya mali, wa ihsau, na kuidhibiti isimtoke. La hamma lahu ghaira dhalik, ana hamu, ana lengo zaidi ya hilo katika dunia. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani mali yake itamweka milele. Yadhunnu anna malahu alladhi jamaahu, anadhania mali aliyokusanya sayunjihi, itamuokoa yeye min almauti, na umauti. Fayabqa khalida fi lhayati dunya, akabaki milele katika maisha ya dunia. Kama mali, yani fikra zake aona kama ndio kila kitu mali. Kalla la yumbadhanna fi lhutama, ay laysa al-amru kama tusawwaru hadha aljahil, tasawwara hadha aljahil, jambo sio kama anaofikiria anavyolitazama huu mjinga, jambo aliko hivi ndio. Kalla, jambo sio kama anavyoliangalia yeye. La yutarahanna fi nari jahannam, asidhanie mali ni kitu, atatupwa katika moto wa jahannam. Allati taduku wa taksuru kullama turiya fiha, unavunja kila atakayetupwa humo, lishiddati ba'siya, kwa ukali wa moto huo. Wama adraka malhutama, yani wama a'lama, kitu gani kimekujulisha? Ma hadhihi an-naru allati tahtumu kullama turiya fiha, ni upi ni umoto ambao kila anaofika humo anavunjwa vunjwa na kumalizwa. Narullahi almuqada, innaha narullahi musta'iratu, ni moto wa Allah uliokokwa, musta'aratu uliokokwa. Allati tattali'u ala al-afida, ila tanfudhu min ajsami an-nasi ila qulubihim, unapita huo moto unaunguza kuanzia, unapita kwenye nyama mpaka kwenye moyo. Innaha alaihim musada, innaha ala almu'adhibin, huo moto kwa wenye kuadhibiwa. Fia, ndani yake, mughlaqatun, wamefungiwa, wamefungwa humo. Fi amadin mumaddada, biamadin mumtaddatun tawila hatta la yakhruj minha, kwa vigogo virefu mpaka aweze kutoka humo. Baadaye tukaona suratul Fil Makia, suratul Fil ambayo imeshuka Makka. Min maqasidi sura, maksudio ya suratu alam tara kaifa faala, yani bayanu qudratullahi wa batshihi bilkaidina libaitihi alharam, Kubainisha uwezo wa Allah na nguvu yake kwa wenye kufanya vitimbi na nyumba ya Kaaba. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, alam ta'lam, hivi hujui ayuha rasul, ewe Mtume Muhammad, kaifa faala rabbuka bi Abraha, vipi Mola wako alimfanyia vitimbi Abraha wa ashabi alfil, na watu wake kwenye jeshi hilo ambalo lina tembo. Hina aradu hadama alkaaba, wakati utakuvunja alkaaba. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakujalia vitimbi vyao katika upotovu. Yani laqad ja'ala Allahu tadbiri lisayyi lihadami fi dhiya, Allah amejalia mipango yao mibaya ya kuvunja Alkaaba ikawa imekula hasara. Fama nalu ma tamannuhu, hawakupata walichokitarajia, walichokitamani hawakupata. Min sarfi nnasi anil Kaaba, ili kuwageuza watu wasiende kufanya hija Alkaaba, ende kwenye makanisa yao kwa Ethiopia. Wama nalu minha shay, hawajapata faida yoyote. Wa arsala alaihim tayran ababil, akapeleka kwa wao ndege makundi makundi. Wa ba'atha alaihim tayran atatuhum jama'atun jama'at jama'atin jama'at, wakaja ndege makundi kwa makundi yanawajia. Tarmihim bihijaratin min sijil, tarmihim bihijara, wanawarushia mawe, min tinin mutahajjir, kutokana mawe yenyewe ni vidongo ambavyo vilikuwa kama mawe tena vya moto. Faja'alahum ka'asfi ma faja'alahum Allah, Allah akawafanya wao kawardin zar, kama majani ya mimea, akalatuhum dawabu, ambayo yameliwa na wadudu. Jamani, tuelewana? Tunaifanya vipi kazi sura hizi tatu? Kwanza tuje kwenye faida za hizi sura, au tuangalie kazi za sura hizi tatu tulizosoma. Ilam anna akthara an-nas fi khusran fi dunya wal akhirah, fahamu watu wengi wamekula hasara duniani na akhira. Fahdhar an takuna, sura al-Asr, yani kwa ujumla tunajifunza nini? Sura tatu yosoma sura al-Asr. Ilam anna akthara an-nas qad fi khusran fi dunya wal akhirah, fahamu watu wengi kwenye hasara duniani na akhira. Fahadhar an takuna min ahli al-khasara, tahadhari sio katika watu wa hasara, bal kun min ahli an-najah, kuwa katika watu waliookoka, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wadhalika bitahqiqi al-imani tam, hiyo ni kuhakikisha una imani iliyokamilika, fi qalbika, kwenye moyo wako, bijamii arkani al-iman, kwa nguzo zote za imani, wa akhbari alkitabu was sunna, na habari za kitabu na sunna, wa amal salihah, natenda matendo mema, biqalbika, kwa moyo wako, walisanika, na ulimi wako, wa jawarihika, na mwili wako, watawasu bitamassuk bilhaq, usia watu kushikamana na haki, wadawa ilayhi, nalingania, wal amru bil ma'ruf, amrisha mema, wan nahyi anil munkar, na kataza mabaya, watawasu bisabr ala taati llah, na usia watu subira kumtii Allah. Ndio malengo tunajifunza katika sura al-Asr, na kuhusia watu wasiingie kwenye maasi. Kwa innal insana lafi khusr, mwanadamu yuko ndani ya hasara, illa alladhina amanu. Lakini pia sura yatuonyesha ihris ala muakhati salihin, jitahidi uswahiba na watu wema, alladhina yudhakkirunaka idha nasita, ambao wao wanakukumbusha ukisahau. Tuelewa? Lakini sura inatuonyesha jitahidi uswahiba na watu wema, kwa sababu haya mpaka mnasihiane, maanake kwa karibu, si ndio? Kwa sababu wao yudhakkirunaka idha nasita, watakukumbusha utaposahau, wayunabihunaka idha ghafalta, watakutanabaisha ukighafilika. Kukaa na watu ambao kidogo si haifai, mbona unafanya hivyo shekhe, shehe hivi, jitahidi nao. Wayuqawimunaka idha milta, wanakusimamisha unapolala, unapopinda, ani sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka. Wayusabbirunaka an wahshati lisayri ala darbi mahfufi bilmakarih darbi, na wanakusubirisha kwenye matatizo ukipata. Lakini pia sura ya pili tulioisoma, wailul likulli ihdhar kull hadha min at-ta'n fi an-nas, tahadhari kuwasema watu, kuwabeza watu, wa aibi biqaulika wa fi'lika, kuwabeza watu kwa maneno yako na vitendo vyako, fi hudhuri wa ghiyabi, wakiwa wapo, wakiwa hawapo, si ndio? Humazati lumaza, bihaqi wa bighairi haqi, kwa haki na pasi na haki. Kwa nini usiseme? Kwa sababu kwa haki tamnasihi au kutahadharisha, lakini kusema tu bila sababu hakuna maana. Lakini pia tunajifunza katika hizi sura, la tataallaqu bidunia, Ushikamane sana na dunia, fa innaha daru mar, dunia inapita tu. Iliposema ayahsabu anna malahu akhlada, tahadhari na dunia, ni nyumba ya kupita. La dara maqar, sio nyumba ya kukaa. Wa kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia kama mgeni, au abiri sabili, au mpita njia. Faj'al malaka fi yadika la fi qalbika, jalia mali yako kwenye mkono, sio kwenye moyo. Tuko hapo. Kuna watu mali zao za kwenye moyo na kuna watu kwenye mali zao za kwenye mikono. Mali ya kwenye mkono maana yake, wa alayhi salam, unaweza kutoa, unajua ikalipa Allah, unatoa, una kawaida, haiko kwenye moyo. Mali ya kwenye moyo ndio ile inamtesa mtu akilala waza mali, mara bakhili, mara aona kama yeye ndio kaitengeneza mwenyewe. Wastani bi ala taati llah, itumie mali yako kwenye kumtii Allah, toa sadaka. Wala takthur min iddahu wa ihsa'uhu fatadhhabu barakatihi, usikithirishe kuihesabu hesabu saa zote ikawa akili yako pale pale, itaondoka baraka. Wala tadhunnu annaka satukhalladu fi hadhihi dunya, usidhanie kwamba satukhalladu fi hadhihi dunya, usidhanie hapa dunia utakaa milele. Fa inna arrahili qarib, safari karibu, wa dunya zaila, na dunia yenye kuondoka. Wal akhirah khairu wa abqa, na akhira ni bora yenye kubaki. Pia ihdhari nar, tahadhari na moto, tahadhari na moto. Fa innaha tahtumu kullu ma yulqa fiha, moto unaangamiza kila aliyotupa humo. Lakini pia inatuonyesha sura hizi Allah subhanahu wa qawiyyun kabirun jabbarun adhim matinun qadir, Allah ndiye mwenye nguvu. Wa junuduhu subhana kathira, Allah ana jeshi jingi. Hawa akawapeleka jeshi gani? Ndege tu. Walillahi junudu samawati wal ard, Allah ana jeshi la mbinguni na ardhini. Idha kata siminzi tu hapo, kawa pakaliki siminzi wengi kunguni, yani ana jeshi kila aina ya jeshi, akaita kunguni amkai bwana, umeelewa? Haya, baada ya haya tuliyosema, faida za sura tulizosoma, tunasoma hivi ni sura ikae. Unajua kisha tukizungumza hivi kidogo sura inafanya nini? Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim, qala Shafi'i rahimahullah, amesema Imam Shafi'i, law fakara an-nas, Imam Shafi'i anasema laiteni ungefikiria watu, kulluhum wote, fi hadhihi sura, sura wal asr, lakafatuhum, ingewatosha. Watu wangefikiria sura al-asr uzito wake na ule ujumbe ulikuwepo ungewatosha. Wa bayanu dhalika anna al-maratib al-arba, na ubainifu wa zile ngazi nne. Wa biiskimaliha yahsul ash-shakhs ghaya kamali, na kukamilisha zile ngazi nne. Alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bis-sabr watawasau bil-haqq watawasau bis-sabr, kwamba mwenye kukamilisha yale amefikia upeo wa ukamilifu. Ya kwanza maarifatul haq, ni kujua haki. Athani ya amalu bihi, jambo la pili kuifanyia kazi. Athatha taalimu man la yahsinu, la tatu kumfundisha ambaye hajui. Arabia sabru ala taallumihi wal amalu bihi wa taalimi, kuwa na subira kufanyia kazi na kufundisha. Umeelewa? Wal asri imetupa mambo mangapi? Manne. Ya kwanza maarifatul haq, kuijua hiyo haki. Al-imanu billah maana yake ni elimu ya kuijua haki ya dini na dini haki ya Allah, kuijua haki. Ya pili amalu bihi, kuifanyia kazi. Sio kama fuateni maneno yangu, fuateni matendo yangu. Wewe unaojua haki ufanyie nini? Jambo la pili ni kazi. Jambo la tatu taalimihi man la yuhsinu, kumfundisha ambaye hajui haki. Lakini la tatu subira. Subira kwenye kuifundisha hiyo haki. Unaweza kufundisha kwa mtu mmoja, ukafundisha mara waelewi, ukafundisha mara watu wakukera, mwisho ukaamua fanya nini? Subira kwenye kuifundisha hiyo haki. Kwa hiyo fadhakara taala almaratib alarba fi hadhihi sura, Allah ametaja ngazi nne katika sura. Wa aqsama subhana fi hadhihi sura bil asr, na akaapia kwa wakati wa alasiri, anna kulla ahli fil khusr illa alladhina amanu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wal asri,